Nimpigie tu simu. Maana mpaka nikachukua nikasema nipigie tu simu niende tu huku. Lakini sasa nyingine natumia dawa kule, sasa sipati mafanikio. Sasa nyingine unaweza kutumia dawa ukaenda ukapima, ukakupima ukaambiwa namna mstari mmoja tu. Lakini sasa katika mwili mbona bado kuna vitu vinahisi kuna vitu vinatembea tembea katika mwili. Sasa huku mbona naambiwa kipimo kinaniambia hivi, huku na kwa nashinda unaenda kupima unaambiwa ende kupima unaambiwa hakuna kitu. Lakini katika mwili yaani kipimo kinaonyesha hakuna, lakini katika mwili bado kuna kitu, mbona bado unauma, unaambiwa kupima hakina kitu. Kwa hiyo unapita kupima tena mara pili unaambiwa ugonjwa bado upo. Sasa kuna kipindi hapa nawaza kuliko sasa nalia nalia, sema Mungu, nakosa nini Mungu? Nalia sasa nikasema nitakufa na pressure. Nikasema siku nikasema kwa tu maamuzi, nikasema nichukue tu namba huyu baba nimpigie, ndio kutoka kupigia simu, ukaniambia ukanipa namba ya ofisini. Ndio nilipopa namba ofisini ndio kaja kuja kwa kuja akasema kwa tena ngoja niende tu upande wa pili niangalie na kutafuta. Lakini nimehangaika sana, yaani sana sana. Shatupa hela sana.
Mhm. Huyu mtu ambaye aidha kwa bahati mbaya au vipi uko naye, yeye yuko wapi?
Ah, yaani huyu mtu kuna kipindi mwaka 2016 katika kuhangaika na maisha, kwa sababu mimi nilikuwa nimeolewa ndoa yangu ya kwanza, kaja nikaachika. Kwa katika kuachika nikawa tunajitafuta maisha yangu mwenyewe. Kwa mwaka 2016 nikasema nipambane na hizi kazi za kwenda nje hizi. Nikapata pesa za kwenda nje. Kwa nilifanya vipimo kwa awamu ya kwanza nikawa niko fresh kabisa. Kwa sasa nikuja kujichanganya, nilifanya vile vipimo. Mbona kipindi kile ulikuwa kufanya vipimo unakaa muda mrefu kweli. Ndani ya miezi 6 ndo safari inakuja. Kwa hapo katikati nilicheza ovyo. Kuna mtu nimeenda kuna naye kwamba hakuwa sahihi, ndio anaona ndo alinipa ugonjwa. Kwa hiyo sasa sikujua kama tayari shapata nini. Maradhi. Kwa hiyo kwenda safari kule, wamefika kule wamelipima kule. Kauli katika bahati maana kule ukifika huko yaani wiki haiishi wiki kama kule na kwa kupima. Basi kupima kule kananili nikanika hivyo tena nikabidi nirudi. Lakini mtu yule kutana naye siku moja tu na ndo siku hiyo hiyo sikutana naye tena, na siku hiyo kumwambia kwamba ulipo tatizo, sikuwahi kumwambia chochote, yaani kama kuachana naye kitu moja kwa moja.
Eh, Peter.
Salamu alaikum.
Eh,
Mashine kwenye gari.
iko kwenye gari. Mhm. Mimi nakupa dawa tu flash, alafu tutatumia siku 4, siku ya tano tutamaliza tatizo.